Baba alisema kwamba ninawaombea wiki hii, mkija wiki ijayo Jumapili kanisani mje na ushuhuda, na nikaamini kwamba nitakuja na ushuhuda.
Ni wangapi wanakumbuka ile neno nililosema madhabahuni hapa?
Amen.
Eh? Ndio.
Basi sasa kabla ya hiyo wiki, kama wiki 2 zimepita, nikamshirikisha baba kwamba tunatafuta eneo la kufanya biashara.
Ndio.
Baba akatutia moyo akasema tafuteni na ninawaombea mtapata. Akasema tutafute maeneo ya Goba, tusitafute sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya juhudi za kutafuta, lakini ikafika siku ya Jumatano kuna sehemu tulipita Goba pale, Goba njia nne, tukapata eneo pale na tukakubaliana na huyo aliotuelekeza kwenye hilo eneo, akasema kesho Alhamisi mje, kama mnaweza mje muonane na mwenye nyumba na mlipie.
Ndio. Sikiliza kwa makini ushuhuda huu.
Ilipofika Alhamisi tukaenda pale asubuhi. Tulipofika pale, huyo mwenye nyumba akawa ameenda kazini, tukamkuta dalali pale.
Ndio.
Dalali akajaribu kumpigia simu lakini hakumpata hewani. Na maelekezo ya hiyo nyumba tuliambiwa kwamba kuna mtu lakini anaondoka tarehe mwisho wa mwezi, yani mwezi huu wa 9 ndio mwezi wake wa mwisho. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 nyumba inakuwa ipo wazi. Basi kwa hiyo tulipofika pale akawa amefanya mawasiliano na mwenye nyumba, mwenye nyumba akawa hajapokea simu kwa sababu alikuwa yuko kazini. Tukamwambia tunaondoka, ila tutarudi baadaye kwa sababu ndo tumekuja tufanye mazungumzo naye na tulipie.
Ndio.
Tukarudi baadaye jioni mida ya saa 11. Akapiga simu mwenyewe akasema mwenye nyumba ameshakuja. Basi nikaenda pale, nilipofika kabla ya kuonana na mwenye nyumba nikaonana naye kwanza. Akaniambia lakini mwenye nyumba aliniambia kwamba nyumba mwezi huu ndo huyu mtu anaondoka kwa sababu amempa notice.
Ndio.
Lakini huyo mtu ameomba hataondoka mwezi huu, anaondoka mwezi wa 11. Mwezi wa 10 tarehe 28.
Ndio.
Kwa maana hiyo kazi tutaanza sisi tarehe 11. Ni mwezi wa 11. Basi nikamwambia sasa bora ungeniambia kwa